Ongeza na wewe bwana. Mdogo wangu tutagombana.
Ja, takosa la kula na mimi.
Tutagombana. Mdogo wangu mimi hapa shika hela yako kama shika butaki bana, msinipe shika hela.
Basi.
Na hii sasa nisikiliza net na hiyo.
Sasa utani
Shika hela zako. Shika mama sitaki bana, usininyanyase. Ujue baba, ujue wewe mimi nikulea. Nimehangaika kwenye kulea kwako. Ulikuwa msumbufu sana. 9,000. Bado. Bado. Angalia sasa.
kama hela mimi naitolea wapi tena nyingine kakangu eh?
Wenyewe watu wa serikali nyinyi, watu wa serikali hamkosi hela.
Sasa sawa, lakini mimi pesa naitolea wapi nyingine tena kaka eh?
Sikiliza, angalia bana, angalia mdogo wangu. Mpaka na tulia. Nawe mdogo wangu. Sikiliza. Mimi kaka yako ni stili kwanza, sawa?
Sawa.
Ongeza sasa.
Sasa mimi naongeza nini tena hapa? Sina hela kakaangu, sina hela.
Na nishakwambia mimi na binti mwenye makalio makalio pale. Unafikiri sasa mimi nitafanyaje?
Huko sasa ni uonevu kaka, hata kama umenilea lakini sasa sio kunipelekesha kama hivyo eh? Inawezekana ujue sasa mimi nina mambo kibao nataka niyafanye eh? Nataka kama hivyo na wewe upo hapa nanili, upo hapa mjini, lazima pia tuangalie baadhi ya mambo nayo yafanye eh, unatakiwa kula wewe eh.
Kona kusimanga. Kona nyanyasa.
Mimi sikunyanyasa kakaangu, sikusimanga kaka.
Unanisimanga. Unanisimanga na hela yako. Chukua hela. Chukua. Chukua hela.
Sawa, mimi nimekupa, mimi nimekupa kaka hiyo.
Wewe unisimanga. Chukua hela yako. Chukua hela yako. Chukua hela yako.
Nimekupa.
Ndakunyanyasa.
Basi nikipata nyingine nitakupa. Kwa sasa hivi mimi sina hela.
Sasa asa baba. Kama usinisimange na vihela vyako bana.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Wewe unalingia cheo chako, sitaki mimi. Hapa kwangu sitaki cheo bana.
Sawa.
Sawa? Sitaki cheo bwana. Cheo huko kwenye mambo yenu huko mambo ya serikali. Ukija hapo niheshimu kama nani?
Kaka.
Sasa unakuninyanyasa kwa sababu unipera usijui nini vitu vyao sitaki bwana. Sitaki mimi ujinga huu. Hela yenyewe haitoshi. Sasa baba, sasa kwa umeshaniuzi, unataka kunisimanga sasa mimi naenda pale. Ushatoa hela saa 10 ikifika njoo pale. Saa 10 njoo uje kunitoa pale. Mimi naenda kunywa pombe pale, nikishakunywa naondoka na wewe binti pale. Na nakwambia kile chumba chako iko pale, kipaue kile. Paua, mimi siendi nyumbani huko. Na kaa hapa hapa, paua ile nyumba ile. Ile chumba cha nje kile. Ile kwa ya kwangu.
Sasa utakwenda kijijini huku nafikiri nanilio kule kijijini wataangalia nani ile nyumba iliyobaki kule.
Mbona wewe uendi?
Sasa mimi sina kazi huku mjini.
Basi niache mimi nikae hapa au yeye nikakae kijijini. Hey, sitaki ujinga huo. Na paua hii nyumba, siondoke hapa baba. Nikienda kule unanipa nauli, nikishapewa nauli ya kwenda kurudi na unanipa hela ya kwenda kurudi. Sio kwenda huko huko. Unanisonya.
Mimi sikusonya.
Unanidharau.
Kusonya.
Unanidharau.
Hapana. Sikuzala.
Naona unanisonya tu, mpumbavu wewe. Wewe nitakuomba
Sasa kaka.
vyeo vyako na vitu vingine vya serikali huko hapa hapana.
Sawa.
Koroboi wewe. Mimi nimeachiwa nyinyi wale. Mimi nawaangalia, mimi ndo mlezi, ndo nimebakia kama baba, kama mama. Mnitunze. Mimi nataka nitunzwe. Sio ninyanyasike. Nyanyasika vipi bwana? Na nyinyi mpo. Mna vyeo vya serikali huko, mnakula hela za serikali. Mimi sili, haiwezekani bwana. Sitaki. Kama hutaki leo unaniambia, kama hutaki unataka hutaki sema. Wewe nakaa na mtu gani? Nikaa na mtu ninyanyasike. Wewe unakaa hapa, sitaki bwana. Wewe kitu gani? Wewe vyeo gani? Hapo sitaki vyeo bwana. Sawa? Vyeo huko hapa kwangu bwana. Mimi lazima nitambe. Wewe fikiri nitatambia wapi? Mjinga wewe unakaa hapo bado. Sina kafanyaje unakunyanyasa, unisimame. Kisa eti wewe mwantu huko huko ukikaa hapa sitaki. Kila napata hela vyenu. Sio ni hela hiyo ni hela.
Uonevu
Hii serikali kitu gani?
ni kutumia ndugu vibaya.
Nyanyasa.
Yaani ukiona tu mtu ndugu yako kwenye sekta yoyote basi unaamua kuitumia vibaya sekta hiyo.
Ule wapi ya kunitoa bwana. Ule na wako.
Unataka umtumie kila kitu. Sasa unafanya vurugu zako kwa unategemea mimi. Sasa mimi nao unanitengenezea picha gani eh?
Hivi Eze, mbona siku hizi sikuelewi? Naona umeacha kunitafuta, unitafuti kabisa.
Kuna mambo yalikuwa yamenichanganya tu hapa katikati, ndio maana ulikuwa unaona sijakutafuta.
Mambo gani yanakuchanganya? Nyinyi wanaume ndivyo mlivyo. Unamchukua binti unamchezea, ukishamchoka unamwacha. Ndicho ulichonifanyia mimi.
Yaani akili yako inaonekana ulipofikiria hapo hapo ndo ulipoishia.
Kaona nitukana. Kwa kuwa unaona umeshakipata ulichokuwa unakitaka, si ndio? Asante.
Hamjafungua leo? Naona mmefunga funga hapa. Nataka nipate mambo mbili tatu. Ah, vipi mbona hamjafungua leo? Afu naongea na wewe, usinifanyie hivyo mama, sawa? Eh? Lakini kufungua sio issue. Kwa sababu issue ni kutafuta wewe, ni kutaka nipate muda tuzungumze. Sawa? Eh? Mtoto mzuri, umenielewa? Eh? Afu mimi nakupenda sana mtoto wewe, mimi nataka nikuoe, nifanye nusura nipeleke kwenu nyumbani kwenu nikuoe, sawa? Eh?
Sitaki.
Ah, wewe hujanielewa. Sio kama mimi nimekuja hapa mjini unafikiri baba mimi sina hela. Mimi nina hela. Umeelewa? Nyumbani huko mimi ndo kaka mkubwa wa familia. Mimi na wadogo zangu na mdogo wangu mmoja afisa askari. Anafanya kazi serikalini. Wao wanalinda na nini mambo ya usalama. Umenielewa? Kwa hiyo nikikupata wewe mtoto mzuri kama wewe, mtoto kidogo dogo hapa nakulea.
Nimesema sitaki. Kwetu vipo, babangu anavyo. Na kakangu pia askari vile vile. Kwa hiyo sitaki.
Sasa kaka anaweza kawa askari asiwe na cheo. Mimi mdogo wangu yule pale ana cheo. Umenielewa? Kwa mimi nikikupata mtoto kama wewe pale na nyumba pale ilipokuwa pale inakaa yenyewe, nakaa pale kwenye nyumba tunakaa wote, sawa? Eh? Nafanya nusu.
Sitaki.
Mimi sikuchezei. Umenielewa? Hebu nielewe. Mimi sio wanaume ambao wanakuja vijana ambao wakuchezea chezea. Wewe njegere mpumbavu. Wewe njegere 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 kitu gani? Achana nao, sawa? Mimi vitu vyote vidogo vidogo hivyo vinakuwa nyumbani, sawa mama? Eh? Sogea please mama.
Nimesema sitaki, kwani unisikii?
Ah, unanikoromea? Unanikoromea mpumbavu wewe? Koroboi, nitakukopa kofi mjinga wewe. Wako kunikoromea mimi? Wewe unijui mimi nani? Mpuzi wewe. Wako kunikoromea nakuuliza. Yaani mimi nakuongea naongea na wewe vizuri, nakubembeleza, nakupetipeti. Wewe unanikoromea? Unanikoromea mimi nakuuliza? Mjinga wewe. Nataka nikutunze, nikutolee vitu vyako, shida zako ulizokuwa nazo. Wewe unanikoromea mimi mpumbavu? Eh? Wewe unanikoromea nakuuliza, mjinga wewe. Sasa kama mama unanikoromea mimi, hapo umefeli. Mimi sikoromea watu. Sasa kama wewe kwa taarifa zako unanyima mtoto mdogo unakaa na uchoyo wako, kaa na uchoyo wako. Utakufa na utamu wako mpumbavu wewe. Alafu na mimi nitabaki natamba. Baba anatamba. Utakufa. Haya, sema sasa, umekubali? Njoo mpenzi wangu.
Nimesema sitaki.
Mjinga.
Kwani unisikii?
Aha, mjinga nijui. Wewe unanikuona kwa nani nakutaka wewe? Mimi nikutaka wewe. Mtoto mdogo wewe. Eh? Una maziwa yako kwenye koromero, hujashuka maziwa, mimi nikutake. Wa nini? Wa kazi gani? Wewe, mimi sipendi na watoto wadogo mimi. Nani kwanza kutake wewe? Toka, kwenda kwenu, kwenda kwenu, kwenda kwenu. Na hapo kwenu siji tena kuja kunywa, siji. Unioni? Huo mimi nakutongoza, nakutaka, nikutunze, nikulee, nikubembeleze. Utaki. Mjinga wewe. Wewe. Koma, ukiniona popote sema watu usiniite. Sasa tuone unamkomoa nani mjinga wewe. Muone. Pua ndogo, pua nisu ime kaka kanani, kakatapila. Wewe niheshimu. Mimi kama babako niheshimu. Mimi nani kwanza kutongoze nani wewe? Unanuka maziwa. Mimi nikutongoze wewe. Unanisaidia nini? Kitu gani? Puzi wewe. Jinga.
Sema ulichonifanyia mimi sijapenda. Hasa wewe kwani umeniwekea mimi madawa nilale huku? Kule mimi nikienda nasema nini jamani?
Sasa wewe kitu cha kuogopa hicho? Wewe ushakuwa mtu mzima. Ukifika pale unamwambia mimi nimelala kwa rafiki yangu, alikuwa anaumwa, kwa hiyo nikaamua nilale hapa ndo nirudi hii asubuhi. Alafu sema nini? Fanya mpango ili baadaye urudi tena.
Kwa hicho ulichonifanyia? Ah, kwa ulichokifanya mimi sirudi tena. Kweli kabisa sirudi tena. Umezingua.